Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu katika mafunzo ya kompyuta. Tunaendelea kujifunza vitu mbalimbali katika kompyuta. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia turn on notification ili kwa somo lolote litakalokuja upate taarifa. Pia share video kwa watu wengi zaidi watambue. Sasa kumbuka nilifundisha masomo mengi. Pia nilifundisha ile somo la namna ya kupiga Windows 10 katika kompyuta. Sasa kama unakumbuka vizuri, nilisema inaweza katokea ukapiga Windows ukadelete disk nzima, na baada ya kudelete ukapiga Windows kwenye disk yote kwa pamoja. Sasa leo nataka nikuelekeze ni namna gani unaweza kufanya disk partition baada ya kuwa umeshapiga Windows yako. Kumbuka ukishapiga Windows yako disk inakuwa kama hivi unavyoona, yani size nzima ya kompyuta yote ipo kwenye sehemu moja, na inaweza katokea umenunua kompyuta yako ukakuta iko namna hii. Sasa kikawaida kutumia kompyuta hivi sio vizuri kwa sababu moja, ikitokea kompyuta imecorrupt na hujaweka partition, maana yake vitu vyote vitafanyaje? Vitafutika. Lakini kama ukiwa umeweka partition, basi partition itakayoathirika ni ile local disk C ambayo ina window, the rest itabakia salama. Sasa nataka nikuelekeze ni namna gani unaweza kufanya partition katika kompyuta yako. Sasa baada ya hapo, nafikiri tupo kwenye kompyuta yako, utakuja hapo kwenye this PC. Sasa hii this PC inabidi uwe makini. Kuna watu wanaiseti inakuwa kama shortcut. Sawa? Kwa hakikisha hiyo isetiwe kama unavyoona hapa, isiwe nini? Isiwe shortcut. Na nafikiri namna gani kuiseti iwe kama hivi nielekeza kuna video yangu isearch hapo, utaiangalia how to set desktop icon. Kwa utaangalia hapa namna gani ya kuseti hii kitu. Sasa baada ya hapo utakuja hapo kwenye this PC. Kwa unavyoona utaigusa kama unavyoshika hapo, uta right click, utapata menu kama unavyoona hapo. Kuna hii open, kuna pin to quick access, kuna manage, pin to start, map na nini. Sasa achana vyote hivi hapo, njoo sehemu ilipoandikwa manage. Ukisonga kwenye manage basi itafunguka hapo computer management interface. Sasa baada ya hapo kwenye computer management interface utakuja sehemu ilipoandikwa disk management. Baada ya kufunga disk management itafunguka sasa disk yako inapoonekana. Hii ni reserve file hapo kwenye window tunapokuwa tunapiga, nielekeza pia kwenye window na wakati tunagonga window 10 namna kupiga kuinstall window 10, nikwambia hii kazi ya reserve ni nini, maana hii ndio inaipa nafasi kompyuta iweze kupumua. Kwa maana hata kama hii part disk zitajaa yote, lakini reserve file ni kwa ajili ya kuruhusu kompyuta ifanye kazi. Kwa hiyo ukiona window inagoma kuweka reserve file ya MB 500, ujue window ina tatizo, sio nzuri. Kwa tuje hapa sasa kwenye disk yetu C hii hapa, ambayo ndio ilikuwa moja, kwa ukichunguza ilikuwa ni moja. Sasa hii tunataka tuifanye nini? Tuifanye tuidisk partition, tuigawanye maana iwe kwenye disk tofauti tofauti. Sasa unachokifanya hapo uta right click. Ukisha right click utaona kuna open, kuna explore na vitu kama vile hapo vinavyoonekana hapo. Baadaye utakwenda hapo kwenye shrink volume. Shrink volume. Gonga shrink volume, utaisubiri iload. Baada hapo inakwambia enter the amount of space shrink in MB. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa hapo tunaenda kufanya partition sasa, kwa maana tunatengeneza disk nyingine inayofuata. Sasa hapa total size before shrink ilikuwa ni hapa. Size available shrink space ni hapa. Kwa hiyo ndio size ambayo ipo kwa ajili ya kufanya nini shrink. Maana yake itakuwa na nini hii GB 212, maana hiyo disk mpya ambayo utaipata hapo itakuwa na GB 212. Sawa? Maana yake by default ndio imekuwa size hii hapa. Tukisema shrink utaona tayari hii space imetokea, baki ishajitenga hapo, tumepata diski mbili, lakini diski ya pili ni unallocated. Na kweli ukija huku utaiona haionekani. Sasa hii hapa inaweza katokea, umeona kama hapo ulivyoona imekuwa nyekundu, maana yake space tumeacha ndogo sana. Kwa hiyo tukafanya kitu kimoja, tukarudi kule tena tuifanyaje, tuiongeze hii hapa. Sasa inaweza kuja katokea Unakuta hapa diski ipo ndogo namna hii, lakini unaambia diski yako ina GB 500. Nyingine imepotea, kumbe utakuja kule kule kwenye manage ili uje uione hiyo diski yako. Kwa tuje kwenye manage pale, turudi kwenye manage. Baada ya kurudi kwenye manage, tutarudi kwenye disk management. Sawa. Sasa tuje tuiongezee hii, tuiongezee size. Sasa ukitaka kuiongezea size kutoka ije huku, maana tuchukue nafasi kidogo kutoka huku. Maana tutafanya nini? Tutai right click, tutasema extend volume, maana tuiongeze ile volume kubwa. Tutaenda next. Baada ya hapo sasa tunasoma 0. Hapo ilikuwa nasema GB 212.477, badala yake sasa hapo tunaweza tukaweka ngapi? Tuweke GB 20 ambayo itakuwa ni 20,000. Sawa? Maana yake tunaifanya partition hiyo na GB 20. Tutaenda next, tuta finish. Tukifinish tutaona kabisa hapa imefanyaje? Imeongezeka. Sawa? Kwa hiyo itakuwa imefanyaje? Imeongezeka. Kumbe ikiongezeka basi tayari space imefanyaje? Imeongezeka. Lakini ukirudi huku, ukija kucheck ule ukubwa umefanyaje? Utakuwa umeondoka. Kwa hiyo tumeongeza space imekuwa na GB ngapi? 40. Nafikiri umenielewa vizuri. Sasa tutarudi tena hapo kwenye disk management. Kumbuka tunasema hivi, ikiwa unallocated space maana yake ni nini? Kule kwenye partition nje huwezi kuona. Yaani ukirudi huko nje haionekani. Kwa hiyo tunachofanya nini? Inabidi tu create sasa isiwe unallocated. Utakuja utaigusa, uta right click, utasema new simple volume. Utaenda next, next. Sawa. Imeipa letter D, hizo kabadilisha kwa hiyo herufi yoyote, sisi tuache hiyo D. Utaenda next. Baada hapo NTFS ukaipa jina, sawa, ukaiandikia jina unalotaka, ukaiacha hivyo hivyo, ukasema next. Baada hapo utafanya utasema finish. Kwa hiyo ita format, sawa. Hapo ishamaliza, utaona hapo ina detect wamefanyaje, ishakuwa created. Ukirudi huku, ukirudi utacheki tayari partition imefanyaje, ishajitengeneza. Usisahau kusubscribe, like na comment, pia share na watu wengine wapate maujuzi. Asante sana.